Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la Kiswahili na leo tutajifunza mada yetu mpya inayosema risala. Tunavyozungumzia kuhusu risala, risala ni taarifa ambayo husomwa mbele ya mgeni rasmi ikielezea faida ama mafanikio pamoja na changamoto na kuweza kuhitaji msaada. Kwamba lengo la kusoma risala, tunasoma risala kwa lengo la kutoa shukrani, vile vile kwa lengo la kuelezea faida pamoja na changamoto mbalimbali tulizoweza kukutana nazo. Risala huweza kuandaliwa ikiwa kuna matukio mbalimbali kama vile sherehe za kuhitimu mafunzo, vile vile sherehe mbalimbali za kiserikali ama kustaafu au kuacha kushughulika ama kusoma kitu fulani. Vile vile nakwambia kwamba ulipokuwa darasa la sita ulijifunza kuandika risala kwa kuzingatia muundo wake. Kumbe risala huandikwa kwa kuzingatia muundo. Katika sura hii utaandika risala kwa kuzingatia alama za kuandishi na kueleza matumizi ya risala. Kwamba katika kipengele hiki utaweza kutaja ama utaweza kuandika risala kwa kuzingatia alama za uandishi kama vile nukta, mkato, koma, nukta pacha na kadhalika. Vile vile utaeleza ama matumizi ni nini, matumizi ya risala ama risala hutumika kwa ajili ya matumizi gani. Hii itakusaidia kuwa mwangalifu, kwani itakuwezesha kutumia lugha ya heshima iliyo wazi na inayoeleweka. Kama tunavyojua kwamba katika risala nyingi ambazo tumeweza kusikiliza, hata risala za wanafunzi wakiwa wanahitimu mafunzo fulani, huweza kusoma risala iliyoandikwa kwa lugha nyepesi na lugha ya heshima iliyo wazi na inayoeleweka. Fikiri na kujiuliza kwamba je, ni matukio muhimu katika hafla yoyote uliyoshuhudia? Ni matukio gani yalikuwa muhimu katika hafla ama sherehe yoyote ile ama mahafali yoyote ile ambayo uliwahi kuhudhuria? Tutaangalia ufahamu ama tutasoma hadithi kwa ufupi kuangalia muundo ama sehemu mbalimbali ambazo risala huweza kutumika kwa kusoma ndani ya habari. Wanasema kwamba habari yetu ama risala yetu ni kuhusu ama stori yetu ni kuhusu kutembelea bunge. Wanasema kwamba Kapesa anasoma darasa la saba katika shule ya msingi Kikombo. Aliwahi kusikia kuhusu mihimili ya dola. Mhimili mojawapo aliyosikia ni bunge. Siku moja akiwa shuleni alimwomba mwalimu wake amwelekeze zaidi kuhusu bunge. Kama tunavyojua kwamba kuna mihimili mikuu mitatu ya dola ambayo ni serikali, mahakama pamoja na bunge. Kumbe Kapesa alikuwa anajiuliza sana kuhusu muhimili huu wa kwanza ambao ni bunge. Mwalimu alikubali na kumwahidi Kapesa kuwa atafanya hivyo darasani. Nia ya mwalimu ilikuwa kuwafundisha wanafunzi wote ili waelewe kuhusu bunge na shughuli zake. Wakati wanasubiri muda ufike ama muda wa kipindi ufike, Kapesa aliwaeleza wenzake juu ya namna alivyotamani kujua habari za bunge na shughuli zake kwa ujumla. Wanafunzi wenzake walifurahi sana, wote walimsubiri mwalimu kwa hamu kubwa. Na muda ulipotimia, mwalimu aliingia darasani. Wanafunzi wote walikaa kimya tayari kumsikiliza. Wanafunzi waliamini kuwa mwalimu wao atawapa maelekezo ya kina kuhusu bunge na shughuli zake kama walivyotarajia. Mwalimu alieleza kila kitu alichoona kuwa ni muhimu wakifahamu. Alieleza kuwa kazi ya bunge ni kutunga sheria za nchi. Baada ya hapo, aliwapa nafasi ya kuuliza maswali. Wanafunzi waliuliza maswali mengi na mwalimu aliyajibu ipasavyo. Kapesa alikuwa wa mwisho kunyosha mkono. Mwalimu alimpa nafasi ili aulize swali lake. Kapesa alisema yeye hakuwa na swali bali alitaka kupendekeza jambo. Mwalimu alimruhusu atoe pendekezo lake. Kapesa alipendekeza kuwa ingefaa zaidi kama wangekwenda kutembelea ofisi za bunge ili wakajifunze namna shughuli za bunge zinavyofanyika. Mwalimu wa darasa aliunga mkono wazo la Kapesa. Baada ya kipindi, mwalimu aliandika barua kwa katibu wa bunge kuomba kwenda kutembelea bunge. Barua ilijibiwa na katibu wa bunge.
Barua ilijibiwa na katibu wa bunge. Walipangiwa tarehe ya kwenda bungeni. Siku ilipofika walikwenda bungeni huko Dodoma. Kama tunavyojua kwamba bunge letu lipo katika makao makuu ya nchi yetu ambayo ni Dodoma. Walipofika walipokelewa vizuri, walielezwa kwa ufasaha shughuli zote za bunge. Baada ya maelezo kutolewa, walikaribishwa kuhudhuria kikao kimoja cha bunge. Katika kikao hicho walisikia namna miswada na hoja mbalimbali zinavyojadiliwa na waheshimiwa wa bunge. Siku iliyofuata ilianza safari ya kurudi shuleni. Walipofika shuleni, mwalimu aliandaa hafla fupi iliyohusisha wanafunzi wa darasa la saba na walimu wa shule ya msingi Kikombo. Mwalimu mkuu ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo. Wanafunzi waliandaa risala kwa mgeni rasmi ambayo ilisomwa na Kapesa. Hapa tutaangalia vipengele mbalimbali vya risala. Vipengele hivyo ni kama vile kichwa cha habari, utangulizi, salamu, kiini pamoja na hitimisho. Tukianza na kipengele cha kwanza cha kichwa cha habari, tutaangalia katika mfano wa risala aliyoweza kusoma Kapesa iliyoweza kuandaliwa na wanafunzi wa shule ya msingi Kikombo. Kichwa cha habari wanasema risala ya wanafunzi wa darasa la saba kwa mgeni rasmi mkuu wa shule ya msingi Kikombo. Hiyo ilikuwa kama kichwa cha habari cha risala hiyo. Risala yao ilianza kwa kusoma kwamba ndugu mgeni rasmi, kwanza tunatoa shukrani za dhati kwako na walimu wote kwa kukubali kuhudhuria hafla hii. Pia tunashukuru kwa kuhudhuria ama kuruhusu kusafiri kwenda bungeni ili kujifunza na kujionea shughuli mbalimbali za bunge. Kwamba katika risala kunaanza na kichwa cha habari, baada ya kichwa cha habari salamu, baada ya salamu ni utangulizi, baada ya utangulizi tutaona kiini na baadaye hitimisho. Vile vile nataka kutuambia kwamba ndugu mgeni rasmi, tukiwa Dodoma tulitembezwa katika ofisi za bunge na kueleza shughuli zinazofanyika kwa kila ofisi, pia kutambulishwa kwa viongozi mbalimbali wa shule, yani spika, naibu spika na wenye viti. Vile vile tulielezwa kuhusu kazi za viongozi hao. Kwa mfano, kazi mojawapo ya spika ni kuongoza vikao vya bunge. Asipokuwepo, kazi hiyo hufanywa na naibu spika. Ikitokea spika na naibu wake hawapo, basi vikao vya bunge huongozwa na mmoja wa wenye viti. Pia tulifahamishwa kwamba kabla ya bunge kuanza, vikao vyake hutangulia na sala na kuliombea bunge ambayo huongozwa na kiongozi aliyesimamia kikao cha bunge kwa muda huo. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanafunzi wa darasa la saba tulifurahi sana kupata wasaa wa kutembelea ofisi za bunge na kujifunza mambo mengi. Hivyo tunatoa ombi kwako kwamba wanafunzi wawe wanapewa fursa ya kutembelea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza kazi zinazofanyika huko. Vile vile tunaongezea kwa kusema kwamba pale ambapo unakuwa unaandika risala, kila unapoanza risala mpya ama unapoanza aya mpya kwa lengo la kuelezea kitu kingine, mwanzoni huanza kwa kutaja neno linalosema kwamba ndugu mgeni rasmi, kitu fulani kiliweza kufanyika hivi. Vile vile unapoweza kuanza aya nyingine, utaanza kwa kusema ndugu mgeni rasmi na kisha kuendelea na mambo yako ama na maoni yako mengine. Vile vile anatuambia kwamba maeneo yanayoweza kutembelea ni pamoja na mahakama, viwanja vya ndege, makumbusho ya taifa na maktaba zetu. Hapo ilikuwa mwisho wa aya ya kwanza, na akaanza aya nyingine kwa kuandika tena, ndugu mgeni rasmi, mwisho kwa unyenyekevu mkubwa tunawashukuru wewe na walimu wote kwa kutulea vyema tangu tulipoingia darasa la kwanza hapa shuleni. Mmetupatia maarifa mbalimbali ambayo tunaahidi kuyatumia katika maisha yetu ya kila siku. Shukrani za pekee zimwendee mwalimu wetu aliyeambatana nasi katika safari yetu ya kuhakikisha tunakuwa salama wakati wote. Kama nilivyoweza kueleza Mwanzoni katika utangulizi kwamba risala huonyesha changamoto ama shida pamoja na utatuzi na faida ambazo umeweza kuzipata, vile vile shukrani juu ya vitu ambavyo umeweza kufanyiwa, kwani risala huweza kufanyika ama huweza kusomwa mwishoni mwa mafunzo ama pale ambapo mnahitaji kushukuru ama mnapofanya tafrija kwa ufupi na kuweza kutoa ushauri ama kushiriki au kushukuru kwa kitu fulani. Vile vile wanasema kwamba ndugu mgeni rasmi, tunapokaribia kumaliza darasa la saba, tunawatakia kila la heri wewe na timu yako katika kuendelea kuwalea vyema na kuwapatia maarifa wadogo zetu wanaobaki hapa shuleni. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki shule ya msingi Kimombo. Hivyo ndivyo ilikuwa hitimisho ama mwisho wa risala iliyosomwa na Kapesa kutoka shule ya msingi Kikombo. Vile vile wanatuambia kwamba Kapesa alipomaliza kusoma risala alikwenda kumkabidhi mgeni rasmi nakala ya risala hiyo. Tunamkabidhi mgeni rasmi risala baada ya kumaliza kuisoma kwa lengo la kumsikiliza yeye mwenyewe risala ile, jinsi ambavyo anaweza kuifafanua na namna ambavyo anaweza kutusaidia kutatua changamoto mbalimbali. Vile vile wanasema mgeni rasmi alisimama na kuipokea, walimu na wanafunzi wengine walisimama pia. Mgeni rasmi aliwashukuru wanafunzi wa darasa la saba kwa kuandaa na kufanikisha ziara yao. Pia alimpongeza Kapesa kwa kutoa wazo la kwenda kutembelea ofisi za Bunge. Vile vile aliahidi kuwa kile itakapowezekana ataandaa ziara kwa ajili ya wanafunzi kutembelea maeneo mbalimbali na kujifunza shughuli zinazofanyika huko. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu ya risala. Tumeweza kujifunza vipengele vinavyo muhimu wakati wa kuandika risala, mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa uandishi wa risala. Pile pile tumeweza kuangalia dhana au maana halisi ya risala. Pia tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi. Swali la kwanza linasema Kapesa aliwahi kusikia kuhusu nini? Tumeweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusu habari. Vile vile tumeweza kuangalia mambo ambayo Kapesa aliwahi kuyasikia. Katika swali hilo utakiwa kuandika kitu ambacho Kapesa aliwahi kukisikia. Swali la pili anasema muhimili mojawapo wa dola ambao Kapesa aliwahi kusikia ni upi? Tumeweza kusema kwamba dola ina mihimili mikuu mitatu, hivyo unatakiwa kutaja muhimili mkuu ambao Kapesa aliwahi kusikia. Vile vile swali la tatu anasema Kapesa anasoma shule gani? Vile vile swali la nne, kazi kuu za bunge ni zipi? Utajibu kama tulivyoweza kujifunza ama tulivyoweza kusoma katika habari yetu. Vile vile anasema kwamba Kapesa alitoa pendekezo gani? Hapo utaandika pendekezo ambayo alitoa Kapesa. Vile vile swali linasema mwalimu aliandika barua ya maombi ya kutembelea bunge kwa nani? Kwamba mwalimu alivyoandika barua ya kutembelea bunge aliweza kumwandikia nani? Vile vile swali lingine nasema nani aliyesoma risala kwa mgeni rasmi? Swali hili linatakiwa kutaja mtu ambaye aliweza kusoma risala kwa mgeni rasmi. Vile vile swali la mwisho nasema umejifunza nini kutokana na habari uliyoweza kuisoma? Kwamba katika habari tuweza kuisoma tuweza kujifunza mambo mbalimbali. Hivyo katika swali hili utatakiwa kueleza baadhi ya mambo ambayo umeweza kujifunza kuhusiana na habari tuliyoweza kuisoma. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tuonana kipindi kingine.